Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana has billion. E bwana, hii tunaita next level, lakini pia kwa namna moja ama nyingine tunaweza tukaipa airtime ya kuwa sehemu ya creativity, japo lakini pia tukiamua kuirudisha kwenye uhalisia ni kama inakuja halafu kama vile inakataa, yani kama inakuja halafu pia kama vile inakataa. Unaambiwa ikiwa ni kwa mara ya kwanza kutokea kwenye kiwanda cha mziki nchini Tanzania, lakini pia nadhani hii ni kwa ajili ya Afrika ya Mashariki nzima, haijawahi kutokea. Tukamwona msanii akiwa amebebelea, yani amewachukua warimbwende na kuwafanya kama mabodyguard na kisha kuweza kuwatumia kwenye shughuli zake kama kawaida, na kisha najua pia payment ikawa imefanyika kama ambavyo pia ilikuwa inatakiwa iweze kufanyika. Sasa unaambiwa kwa mara ya kwanza nchini Tanzania tumepata nafasi ya kuweza kuona kitu ambacho kimefanyika. Kwa baadhi ya watu of course tukachukulia kama sehemu ya creativity, lakini pia kwa baadhi ya watu tukachukulia kama sehemu ya ushamba, na kwa baadhi ya watu pia tukachukulia kama sehemu ya ulimbukeni kwa kile ambacho kimefanyika. Ni moja kwa moja kwenye kile ambacho kinaonekana kwenye hii video ambapo tunamwona Diamond Platnumz akiwa A-Town Arusha, ambapo wakati wanaendelea na masuala ya uzinduzi wa kituo cha radio ambacho anakizindua kwenye mikoa mbalimbali nchini Tanzania, ameweza kuonekana akiwa na mabodyguard wa kike ambao alikuwa akijumuika nao. Lakini pia nina uhakika kwa kila mwana Has Billion ambaye amepata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo Diamond Platnumz alikuwa anazunguka na warembo hao, basi moja kwa moja anao uhakika kuweza kuzungumzia namna hili swala ambavyo kwa namna moja ama nyingine pia limeweza kupokelewa na watu kutokea mazingira mbalimbali. Kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanachukulia kama jambo fulani hivi la masihara. Unajua hatujazoea kabisa kuweza kuona watu wakiwa wanatembea na watu ambao ni wa aina ya kike, yani mabodyguard wa kike especially kutokea nchini Tanzania. Lakini pia hatujazoea kuweza kuona baadhi ya watu pia wakiwa wanawafanya kama sehemu ya watu ambao wanaweza kuzipokea ajira zao kwa namna moja ama nyingine, kulingana na kile ambacho pia kinaonekana hapa mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwabeba na kuweza kujumuika nao pia kwenye hii video ambayo unaitazama. Tunaamini pia baada ya hapo aliweza kuwalipa kama kawaida, kama sehemu ya watu ambao wametimiza lengo ambalo alikuwa amelilenga. Ukiangalia mkono wake wa kushoto utawaona warembo wanne ambao ameweza kujumuika na yeye wakati anatembea kuingia kwenye hoteli ambayo alikuwa amefikia. Lakini pia ukitazama kwa upande wa mkono wa kulia utaona pia mabodyguard wengine wanne ambao pia nao kwa namna moja ama nyingine aliweza kujumuika nao. Lakini ukitazama kwa nyuma hii video unaweza pia kuwaona mabodyguard wa kiume, ambapo mabodyguard wale pia walikuwa wanampa company wakati anasindikiza ama anasindikizana na hao warembo ambao alikuwa ameambatana nao wakati wanaelekea kwenye hiyo hotel ambapo inapatikana Arusha. Na Diamond Platnumz pia ni sehemu ambayo pia alikuwa amepata nafasi ya kuweza kufikia. Lakini pia mwana Azbia, nimejaribu kuitazama caption ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiandika, akasema hivi, anasema you know Diamond's a girl's best friend, right? Akasema how I pulled up in 94.5 Arusha for Wasafi FM. Na akawa amesema kwamba hii ilikuwa ni tumewasha tour ya mwaka 2020 na ilikuwa ni majira ya usiku wakati hii video mnaitazama ambapo ilikuwa imeshutiwa. So ni moja kati ya kitu ambacho kimekuwa creative sana, lakini pia nimeweza kupata nafasi ya kuweza kutazama namna ambavyo comment zilikuwa zimemiminika kwenye akaunti yake ya Instagram. Nikagundua pia watu walikuwa na maoni mbalimbali kwa kile ambacho kilikuwa kimejitokeza. Kwa mfano nikisoma comment chache ambazo nimebahatika kuweza kuzipata kwenye akaunti yake mama zaidi hii ya mtandao wa Instagram, nimeiona comment ya Mose Iyobo, lakini pia nikaiona comment ya Babu Tale. Kwa upande wa Mose Iyobo alikuwa amesema kwa Simba tena. Kwa Simba tena. Lakini kwa upande wa Babu Tale akasema ulipowashukuru wakasemaje? Yaani ulipoweza kuwashukuru hawa warembo walisema nini? Na akawa ameachia pia emoji za alama ya kucheka Kama sehemu ya kuonesha ni kwa namna gani pia ambavyo ameweza kujumuika. Kulikuwa kuna comment by the way zaidi ya 1900. Kwa mfano kuna comment ya Sallam SK akasema, sasa Diamond mara baada ya kuweza kuwabeba hao warembo ilikuwaje? Yani harafu ilikuwaje? Kitu gani ambacho kiliendelea mara baada ya hiyo? So ilikuwa ni baadhi ya maswali ambayo pia alikuwa ameulizwa. Na niliona pia Diamond Platnumz aliweza kuja hapa ka reply kwa kile ambacho Sallam SK alikuwa amekiandika. Akasema, halafu nikawashukuru kwa kunisindikiza, kisha nikaenda zangu hotelini nikalala baada ya show. Moja kati ya comment ambayo pia imejitokeza hapa. Sasa no, noma sana. Nimepata pia comment kutoka kwa watu wengine kama Minja Dorin akasema nakupenda bure baba. Moja kati ya comment pia ambayo imeweza kujitokeza hapa. Lakini pia kuna comment kutoka kwa Franklin_Matambo, amechetu emoji za kuonesha kama drone fulani hivi, then hakuweza kuongea kitu kingine chochote kile. Kwa upande wa MK alisema Simba, yani we Simba ni mzee wa Pisikari Town. So akawa ameachia pia emoji yake ya kuchekelea na emoji ya kuonesha kwamba hii ni fire kwa namna moja ama nyingine pia. Lakini pia mwana HAS_BILLION, nadhani umepata nafasi ya kuweza kutazama video ambazo zilikuwa zinaonesha namna ambavyo show ilikuwa inaendelea. Of course pia mimi nimeshaisogeza kwa ajili yako, na kama pia hujapata nafasi ya kuweza kutazama, naomba niachie video mbili hivi utazame namna ambavyo Diamond Platnumz aliweza kuipiga show ya Arusha na namna pia ambavyo show ya Arusha iliweza kufana. Hebu tazama video yenyewe hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,